Beka Love TV, Beka Love TV.
Jana kuna Mheshimiwa Thomas Malima amefanya maamuzi pale Tandahimba juzi kumvua wenyekiti Mheshimiwa Katani na kutangaza kwamba sio mwenyekiti tena, na kutangaza mwenyekiti mpya pamoja na katibu mpya.
Nani? Ndiyo.
Nataka nisikie kutoka kwako mwenyekiti, pengine unalizungumziaje hili?
Hili limeamuliwa na kamati ya utendaji kwa sababu Katani alishindwa kukidhi mahitaji na taratibu za chama. Baraza la madiwani kwa kawaida linakutana linachagua nani atakayegombea nafasi gani, lakini yeye akawa anataka kuweka watu anaowataka bila kupitia taratibu za chama. Na taratibu za chama, baraza la madiwani, pana kokasi ya madiwani wa CUF ndani ya Tandahimba ambao ndio wanakutana na kuchagua viongozi watakaokuwa viongozi ndani ya halmashauri. Vile vile tuna utaratibu wa kufanya chaguzi za matawi na za kata, lakini Mheshimiwa Katani amekuwa hatoi ushirikiano, anazuia uchaguzi wa matawi na kata. Kwa hiyo kamati ya utendaji ikaona kwamba anashindwa kukidhi mahitaji ya kujenga chama katika eneo la Tandahimba, limefanya maamuzi ya kumsimamisha uongozi wa uwenyekiti na kuteua mwenyekiti wa muda. Ikiwa ana malalamiko yoyote anaweza akakata rufani kwenye Baraza Kuu la Uongozi la Taifa.
Tumezungumza naye tayari mwenyekiti pale Mheshimiwa Mombenga ametangazwa na katibu wake Mheshimiwa Haruna Ibrahim na katibu pale kwa sasa.
Naam.
Lakini bado Mheshimiwa Katani anasema yeye bado hajapokea barua rasmi, kwa maana hajapokea taarifa kwa maandishi na bado ataendelea kubaki ofisini na wakati tayari kuna uongozi mpya.
Amepokea barua, barua imeletwa na barua inamsubiri Tandahimba. Hakuwepo Tandahimba, hakuonekana, kamzuia katibu asije ofisini. Viongozi wetu akazungumza naye, akasema atakuja kesho kutwa, atawakuta viongozi wapya walioteuliwa, anajua taratibu zilivyo, lakini hata afisi kuu hafiki. Katani hafiki afisi kuu. Alikuja nyumbani kwangu nikazungumza naye, tuliozungumza hakuyatekeleza, lakini mimi ninachohitaji ni kufuata katiba. Kamati ya utendaji ina mamlaka ya kikatiba ya kuweza kutengua uongozi ngazi ya wilaya, na wamefanya hivyo. Namtaka Katani aheshimu katiba ya chama. Ametenguliwa, kama na tatizo lolote aje aandike kwenye baraza kuu ambalo mimi ndio mwenyekiti wake na tutamsikiliza.
Unakizungumza kitu gani sasa kwa wafuasi kwa ujumla wa Tandahimba wa CUF wakati huu?
Tandahimba na Kusini, na umeona hapa mkutano hapa tumefanya mkutano, wananchi wanaamini chama cha CUF kinachosimamia haki sawa kwa wananchi wote na hasa wananchi wa mkoa wa Kusini.
Ndio.
Toka wakati wa mzee Shabani Hamisi Mloo, chama cha CUF kilijikita Kusini kwa sababu wananchi wa Kusini hawajatendewa haki toka tumepata uhuru. Tunahitaji rasilimali za wananchi wa Kusini ziweze kutumiwa na wananchi wa Kusini waweze kunufaika na rasilimali hizo. Tunahitaji bei ya korosho inayopatikana soko la dunia ndiyo alipwe mkulima wa zao la korosho. Kwa hiyo chama cha CUF kinasimamia haki za kisiasa, haki za kiuchumi na haki za kijamii. Tunahitaji haki itendeke na haki ionekane inatendeka.
Nashukuru sana.
Asante, asante.
Msikilizaji ambaye ananisikiliza wakati huu ni Mheshimiwa Profesa Haruna Lipumba, huyo mwenyekiti wa CUF anatambulika na msajili, akizungumza nami moja kwa moja kutokea katika kijiji hichi cha Naringu, kijiji ambacho kimekuwa kimepata bahati ya kuzinduliwa kama sehemu ambayo sehemu pekee kampeni za uchaguzi kwa upande wa uchaguzi mdogo ambao umetangazwa kwenye jimbo la Buyungu la ubunge, maana majimbo zaidi yana zile kata zaidi ya 70 kwa upande wa madiwani. Kata ya Naringu imepata fursa ya kipekee kabisa kwa mwenyekiti Profesa Lipumba kufika hapa na kuzindua kampeni hii leo. Kampeni zimeenda vizuri na wakati huu zikiwa zinaelekea kumalizikia malizikia, naona bado burudani zikiwa zinaendelea na hali bado iko shwari, hakuna jambo lote ambalo limetokea pengine la kuhatarisha amani na usalama. Kila kitu kimeenda sawa, na naona watu wa usalama, vyombo vya usalama wako pembeni wakiwa wanasubiria Mheshimiwa Profesa Lipumba na timu yake nzima waondoke maeneo haya. Na kwa upande wa time naona mambo muda umekwenda vizuri tu, ni saa 12 hapa kasoro, hakuna ambacho kimeenda tofauti na mipango yote ambayo inakuwepo wakati wa kampeni kama hizi. Muda hujazidishwa na hakuna chochote ambacho kimetokea ambacho pengine kinaweza kuleta mushkili. Na amezungumza pia kuhusiana na kile ambacho kimetokea hapa Tandahimba kumhusu Mheshimiwa Katani na mkanganyiko ule wa kiuongozi. Shukuru sana, mimi naitwa Bakari Chijumba, BECA LOVE. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya BECA LOVE TV ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kama hizi kila zinapojiri, tena kwa haraka zaidi. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter, kote tumia BECA LOVE TZ. Lakini pia usisahau kutembelea kwenye blog yako ya kijanja kabisa, andika www.becalovetz.com.